Karibuni mimi nililetewa ndoto na Mungu, nikaambiwa kitu kimoja: Wakenya wamefanya makosa mingi sana, ndio maana wameletewa President William Samoei Ruto kama punishment. Why do I say this? Mr. Speaker, kila kiongozi na every president here in Kenya tunamkumbuka na yale ambayo amefanya. Kwa mfano, Jomo Kenyatta led Kenya into independence. Oh, tuko na Daniel Moi mwenye tushamtuma kwa kaburi la sahau. Kwa sababu gani? Huyu Wanga ndio walikuwa kwa corridors wakati ODM ilikuwa inauzwa. Huyu Wanga ndio wakati wa SDC, huyu Wanga ndio walipewa over almost 200 million ya kupatia wananchi wakakimbia nayo. Huyu Wanga ndio ukienda kule Karachuonyo, Mr. Speaker, kuna shamba ambayo inalala kama maiti yenye ilinunuliwa pale Karachuonyo 30 million yenye iliwekwa ya kununua machineries ya pineapple processing machine. Mr. Speaker, 30 million Wanga ameweka kwa tumbo. Kwa Kijaluo tunamuita amuonyi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, pale Luo Nyanza kuna kitu yenye kuna pepo mbaya yenye inaitwa Nyawawa. Mr. Speaker, Nyawawa ni pepo mbaya yenye ikipita huwa inapigiwa makelele.
Order, member.
Yes.
Tulisema tujaribu kutumia ile lugha ambayo ni sawa. Order, order members. Order. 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 Order members. Sawa, tunajua kwa sawa. Order. Order members. Nataka tuelewane hivi. Lazima heshima ikuwe kwa viongozi. Tulia, tulia. Unajua hajatusi. Mimi nimemwambia tu.
Kwa hivyo sijatusi kiongozi mwa Mr.
Order, order members.
Speaker.
Sawa sawa.
Lakini wacha niwaambie Wakenya wote pale Siaya County, bwana, mtu asiguze James Aggrey Bob Orengo. Wacha niwaambie, mimi ni mtu wa Siaya, ninatoka Alego Usonga sub county. Ukienda Usonga saa hii kuna rice mill yenye ilijengwa in courtesy ya James Orengo yenye inasaidia kwa rice processing. Ukienda kwa Siaya County Referral Hospital, uende Gem Yala, uende Rarieda, uende Bondo. My friend, these are some of the sub-county towns that has been improved to municipalities. Mr. Speaker, James Orengo has also improved on the agricultural sector by providing the incubation machines yenye inaleta almost over 10,000 chicks. Mtu mwenye anataka kusema hapa Orengo hajafanya kazi, arudi Siaya aone nini Orengo amefanya na nini hajafanya.
Order, order.
Mr. Speaker, mbona unataka kunikata? Time yangu bado.
Ongea, ongea 1 minute.
Asante. Mr. Speaker, kwa nini ninasema ni one term? Hivi karibuni mimi nililetewa ndoto na Mungu, nikaambiwa kitu kimoja: Wakenya wamefanya makosa mingi sana, ndio maana wameletewa President William Samoei Ruto kama punishment. Why do I say this? Mr. Speaker, kila kiongozi na every president here in Kenya tunamkumbuka na yale ambayo amefanya. Kwa mfano, Jomo Kenyatta led Kenya into independence. Oh, tuko na Daniel Moi mwenye aliboresha elimu. Tuko na Mwai Kibaki, free primary education. Tuko na Uhuru Kenyatta, infrastructure development. Tuko na William Samoei Ruto ambaye alisafirisha baba nyumbani.
Muro Amolo. Muro, eh?
Asante sana. It's okay. Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna. Mimi nataka nizungumze. Mara Kwa maana dakika ambayo nimepewa ni kidogo sana, lakini nitazungumza jambo ambalo ningependa nizungumzie ni kwamba kuna hii mada ambayo kiongozi mmoja akaja nayo kwenye uwanja na ni mada ya maana sana. Hii mada ya jimbo ya devolution ni muhimu tena sana, na mimi nashangaa mpaka wenzetu wa Siaya wanazungumzia suala la Homa Bay, wamekwamilia katika eneo la Homa Bay mpaka nashangaa ongeni haya jamani. Wa Siaya mwingine anatuambia mambo ya Karachuonyo, sijui kuna shamba ambayo ilinunuliwa na hajui ni katika maeneo gani haya. Wasikia? Mimi nataka niseme hivi, kwa ukweli viongozi ambao tunao katika eneo hili ama katika eneo la Homa Bay, la Nyanza hawana lolote. Kuzungumza tu ule ukweli, Raila Odinga alipiga